فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, naomba kufahamishwa tofauti ya mtume na nabii, na kama ni tofauti, utofauti wao upo kwenye utendaji kazi au katika kipengele kipi? Jawabu ya wenye ilmu, imeenea kwamba nabii ni yule ambaye kaletewa wahi wa sheria lakini hakuamrishwa kuifikisha kwa watu, na mtume ni yule ambaye kaletewa wahi wa sheria na akaamrishwa kuifikisha kwa watu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kila mtume ni nabii, lakini sio kila nabii ni mtume. Kwa maana nabii anaweza kuwa mtume, anaweza kuwa si mtume. Kwa maana rasul, nabii anaweza kuwa rasul au anaweza kuwa sio rasul, lakini kila rasul ni nabii. Na hii ni kwa sababu nabii ni yule ambaye kaletewa wahi na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ina maana neno nabii ni la ujumla zaidi, wakati neno rasul ni mahsusi zaidi. Kwa maana nabii inakusanya rasul na nabii, wakati rasul anaweza kuwa sio nabii kwa mujibu wa maelezo haya. Na kuna wanaosema kwamba hapana tofauti baina ya mtume na nabii, yani wote ni sawa sawa, lakini ukiangalia ule uhusiano wa mtume na Mwenyezi Mungu huwa yeye anaitwa nabii, kwa sababu nabii maana yake inatokana na neno umbia au kapewa habari, kapewa wahi na Mwenyezi Mungu. Na ikitazama uhusiano wake na wale watu ambao katumwa kwao, basi inakuwa ni rasul, kwa sababu yeye katumwa kwa wale watu. Ama wanaosema kwamba hakuna tofauti baina ya nabii na rasul, basi wao katika dalili zao ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idha tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi, yani hatukutuma kabla yako rasuli yoyote wala nabii yoyote isipokuwa akiwa ametamani katika nafsi yake jambo, basi shetani humwongezea katika yale matamanio, yani humtilia katika yale matamanio yake. Na kuna tafsiri nyingine, tamanna hapa ina maana akisoma, basi shetani humwongezea katika kisomo chake, yani hujaribu kumsahaulisha yale ambayo ametakiwa ayasome katika wahi wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu baadaye imekuja fayansakhu Allahu ma yulqi shaitanu thumma yuhkimu Allahu ayatihi, lakini Mwenyezi Mungu huyaondoa na kuyafuta yale anayoyaingiza shetani, kisha akazithibitisha aya zake zikawa hazikuingiliwa na kitu kisichokuwa katika aya hizo, kama ilivyokuja katika tafsiri nyingine. La muhimu ni kwamba katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawataja wote wawili, mmoja baada ya mwingine, na kumfuatisha mmoja baada ya mwingine kuna maanisha kwamba wao ni tofauti. Aliposema hatukutuma kabla yako mtume wala nabii isipokuwa, kwa hivyo ina maana mtume ni mbali na nabii. Kwa hivyo hii ni dalili moja kuonyesha kwamba pana tofauti baina ya mtume na nabii. Vile vile wametegemea hadithi ya Abi Dharr, kasema nilimwambia ya Rasulullah, kamil anbiya, ewe mtume Mwenyezi Mungu, manabii ni wangapi? Qala 100,024,000, kamwambia kwamba ni 100,000, 100,000, 124,000. Akasema ya Rasulullah, kamil rusulu min dhalik, wangapi ni mitume katika hao?
Wangapi ni rusul? Akasema sallallahu alaihi wasallam 313, yani ni 313, na kuna riwaya nyingine 315 wa 15. Kwa hivyo hadithi pia imeonyesha kwamba hawa mitume ni baadhi ya manabii. Manabii kwa ujumla idadi yao ni kubwa, na kati ya hao 313 au katika riwaya nyingine 315 ndio marasul. Kwa hivyo hadithi imeungana pamoja na ile aya kuonyesha kwamba rasuli na nabii pana tofauti baina yao. Na al-Allama Sheikhna Said bin Mabruk Al-Qanubi hafidhahullah wa raah, ana rai ya kwamba au uoni wake ni kwamba nabii ni yule ambaye kaletewa wahi wa sheria ya mtume aliyemtangulia na akaamrishwa kuifikisha. Anasema sivyo kama wanavyosema baadhi ya watu kwamba yeye kaletewa wahi wa sheria na hakuamrishwa kuufikisha. Anasema haiwezekani hilo kwa sababu hata waumini wa kawaida wamekalifishwa kuamrisha mema na kukataza maovu, na hilo linamaanisha ni kufikisha sheria ya Kiislamu. Bali wengi katika wenye elimu wamesema hilo ni wajibu juu ya kila mtu kuamrisha mema na kukataza maovu na kufikisha lile ambalo unalijua katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Basi kefu nabii ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa wahi, vipi isemwe kwamba halazimiki kuamrisha na kukataza na kufikisha sheria ya Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa naona watu, kuna wanaoabudu masanamu, kuna ambao wanaacha yaliyofaradhishwa na Mwenyezi Mungu na kuna ambao wanafanya yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu. Anasema hii kabisa haijuzu kabisa kusemwa. Lakini anasema wale watu waliofasiri kwamba nabii hakuamrishwa kufikisha wahi alioteremshiwa hawakukusudia hivyo, lakini kinachokusudiwa ni kwamba yeye kapewa wahi wa sheria ya mtume aliyemtangulia, si kwamba kapewa sheria mpya. Kapewa wahi, yani kafunuliwa sheria ya mtume aliyemtangulia na akaamrishwa kuifikisha, wakati mtume amepewa sheria mpya, ameletewa wahi kwa sheria mpya akaamrishwa kuifikisha. Kwa hivyo wote mtume au rasul na nabii wameletewa wahi na wameamrishwa kufikisha, isipokuwa tofauti ni kwamba nabii kaletewa wahi wa sheria ya mtume aliyemtangulia. Na anasema wengi katika manabii wametumwa kufikisha sheria ya Musa alayhi salam. Yani baina Musa na Isa alayhi salam walikuwepo manabii wengi ambao walikuja kufikisha sheria ile ile ya Musa alayhi salam, hawakuletewa sheria mpya. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti baina ya nabii na rasul kama anavyoona al-Alama Sheikh Said bin Mabruk Al-Qanubi hafidhahullah ta'ala wa raah, kwamba nabii kaletewa wahi wa sheria ya mtume aliyemtangulia na kaamrishwa kuifikisha, na rasul ameletewa wahi wa sheria mpya na kaamrishwa vile vile kuifikisha. Lakini ndugu zangu Waislam, sheria haimaanishi kwamba ni dini mpya. Sheria ni hukumu za kimatendo, kama mfano sala ngapi, saumu ifungwe vipi, vile vile habari ya biashara, habari ya ndoa na mengineyo yote. Zile sheria zinakusudiwa mambo ya kimatendo zaidi. Lakini kuhusiana na imani, imani ambayo ndo msingi wa dini, imani ni moja tu. Kwa hivyo dini ni moja, lakini hukumu za kisheria ambazo kama tunavyosema kwa lugha ya kisasa ni kanuni, yani za maisha, zile ndizo ambazo zinaweza kuwa tofauti. Kwa mfano Banu Israili, wana wa Israeli waliharamishiwa shahamu isipokuwa sehemu maalumu tu katika mnyama, lakini baadaye wakahalalishiwa waliokuja baada yao na mengineyo. Tunaweza tukatofautiana sisi na umma zilizotangulia. Kuna mambo au kufunga kwao mfano kulikuwa siku zaidi kuliko sisi, au kasoro, kusali kwao pengine sala zao zilikuwa chache au nyingi mno. Mambo kama haya ya kisheria panaweza pakawa pana tofauti, lakini asli ya dini, msingi wa dini ambayo ni imani, basi ni moja tu kwa wote. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, hatukutuma kabla yako mtume isipokuwa tumemwamrisha aseme kwamba hapana anastahili kuabudiwa isipokuwa mimi. Kwa hivyo hii ni kalimatu tauhidi. Wote mitume waliotangulia walikuwa wanatangaza neno la tauhidi kwamba hapana anastahili kuabudiwa isipokuwa mmoja. Imani ni moja, lakini sheria zinaweza zikawa tofauti baina ya mtume na mwingine, na kwa hivyo nabii ni yule ambaye akiletewa wahi wa sheria ya mtume aliyomtangulia na akaamrishwa kuifikisha, wakati mtume kaletewa wahi wa sheria mpya na vile vile kaamrishwa kuifikisha. Wallahu aalam.